Iya.
How are you?
Mke wako wapi?
Where's your wife?
Eh?
Yupo nyumbani.
Hongera.
Congratulations.
Ana mtoto?
Ndio.
Does she have a child? Congratulations.
Huyu.
Glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnakumbuka hii ngoma?
Do you remember this?
Eh?
Do you remember this?
Akaja mtoto. Eh?
Wa kiume.
It is a boy child.
Wa kiume?
Ndio.
Ilikuwaje?
What happened?
Ulinitabiria hapa mtumishi.
Kwamba
Ulimwombea hapa, alikuwa ana shida kwenye ujauzito. Lakini alikuwa ndani ya miezi miwili. Alipitiliza mpaka kujifungua, lakini ulipomwombea hapa alijifungua salama. Na madokta waligombana kwenye chumba cha kujifungulia.
The wife was overdue.
Fungua kwa operation.
He's testifying that the wife was overdue, but now the wife has given birth.
Akatokeza kwenye dokta, kwa dokta sita, akajitokeza dokta mmoja tu. Akasema ajifungue kwa operation, ajifungue salama. Akienda kwenye chumba cha operation atakufa, atabaki mtoto. Kwa hiyo ule dokta akasema mimi nitakaa naye, wengine wakajitoa.
Wengine wakakimbia.
Wakakimbia, wakabaki na dokta mmoja. Huyo mmoja ndo akadili mpaka akajifungua salama.
The wife went into a safe place.
Mtoto anaitwa Noeli.
Anaitwa
Noeli.
The child's name is Noah.
Yesu makofi, haleluya.
Applause for Jesus.
Okay.
By the word of the prophet, delivered.
Mnakumbuka kesi ilikuwaje?
Do you remember this case?
Nilisema wanataka kumfanyaje huyo mtoto?
They wanted to sacrifice the What did I say?
Nilisemaje? Wanaokumbuka? Nani anakumbuka?
Who remembers?
Nilisema ulikuwepo? Ulikuwa unaona? Nilisemaje?
Ulisema simpeleke kwao, akimpeleka kwao itakuwa shida.
Walikuwa wanatafuta nyota ya huyu jamaa kupitia yule mtoto.
They were seeking for his through that They wanted Look at what he's saying.
Wanataka kumuua. Alafu angalia jamaa anasemaje? Mpe Yesu makofi kama unanielewa.
Round of applause for Jesus.
Pigia Yesu makofi. Nyota yako haitaibiwa. Utakuwa tajiri. Come out. Nyanyuka kwenye kiti. Piga makofi mpaka mbingu ishushe na wewe miujiza yako. Haleluya.
Hallelujah.
Ka.
Have a seat.
Huyu ndio Mungu unayemtumikia Jackson.
This is the God that the prophet.
Hebu sema hafi mtu.
No one is going to die.
Na utajiri huyo mtoto ni mawe.
And the riches
Oh, yes. Chapia Yesu makofi.
Na shuhuda bado. Na shuhuda bado. Baada ya mtoto kuzaliwa, nilipata ajali mbaya sana.
Baada ya mtoto kuzaliwa?
Ndio. Nilikuwa naendesha gari, gari likafeli. Nadhani watu wanafahamu gari yenye kutumia upepo. Gari ilivyofeli ikawa inatembea barabarani ikiwa inapaa. Ikapita katikati ya shamba kwenye miti mikubwa, makaburi, lakini cha ajabu nilikuwa sioni mbele, gari inapaa, sioni, ni giza. Lakini nilimwambia, niliinua mikono juu. Wakati huo mtumishi ulikuwa umetupa maombi ya siku 5 ya mafuta. Hiyo siku ya 5 ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ambapo nilikuwa namalizia maombi. Yale maombi ya siku 5 ambayo nilisema nikimaliza ya maombi natoa sadaka jioni. Kabla ya hiyo siku ya Ijumaa, kabla ya sadaka, ndio nikapata hiyo ajali. Ajali niliyopata, gari ilikuwa inapaa juu, inapita shambani kwenye miti. Lakini cha ajabu, Mungu alivyo ajabu, ilipita kwenye miti ikachenga ile miti, ikafika gari ikasimama mahali ambapo watu walisitoka, maelfu ya watu wakashangaa ile ajali, akasema huyu sio huyu kijana anaendesha ile gari, ni malaika ameendesha ile gari.
To Jesus. Simama mchapie Yesu makofi wewe. Ongeza makofi ya shangwe kwa huyu Yesu.
He was involved in an accident, but God had delivered him from that accident.
Kaa. Si nilisema leo ni leo.
I had said that today is today. Yes.
Kabla hujavalishwa utukufu mwingine lazima kwanza urudishe heshima kwa Mungu.
You must
Amina.
Pe Yesu makofi mazuri.
first honor. A round of applause for Jesus.
Mungu akubariki sana. Nisikilize.
May God bless you. Listen.
Huyo mtoto aliyezaliwa ni mawe.
Amina mtumishi.
That child was born his minerals.
Na mama akimaliza kumnyonyesha mlete hapa.
After she's done breastfeeding, bring her.
Huyo hela.
Amina mtumishi.
That is money.
Hebu sema ni madini huyo.
Say his minerals.
Kimsingi aliyekuwa anatafutwa ni nani?
Fundamentally, the one who was sick was he.
Na kuhakikishia utakuwa tajiri la ajabu.
I ensure you, you'll be rich.
Lakini usije ukakosa kuja kanisani.
Hapana, sikosi mtumishi.
But please do not miss service.
Siachi. Ibada siachi. Na hata hivyo mimi huwaga na tabia mtumishi, Kila siku nikipata faida yoyote kwenye biashara lazima nitoe sadaka na ituma huko. Yaani ndo tabia yangu nilionayo.
He always connects himself with the altar through sacrifice.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.